Naam, karibu tena. Habari kubwa ni msanii Nandy pamoja na mume wake huyo Billnass wapewe maua yao bado mapema. Hii ni moja ya kapu ambayo hata mimi naikubali sana. Kapu hii ya Nandy pamoja na mume wake huyo Billnass, licha ya kuweza kupata mtoto lakini bado wameendelea kuwa na mapenzi ya dhati, mapenzi ya kweli pamoja na upendo mkubwa ambao umeweza kutawala katika hii familia ya Billnass. Na hapa Nandy pamoja na Billnass wako China katika moja ya hoteli kubwa, na sababu kubwa ni birthday ya Billnass ambayo ameendelea kuisherehekea this week. Tunafahamu kwamba Billnass ameweza kusherehekea birthday yake katika hii wiki, hivyo Nandy aliweza kumpeleka huko China kwa ajili ya kwenda kumuonyesha upendo wa dhati, upendo mkubwa kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hii ni kapo moja ambayo imekuwa ni mfano sana kwa baadhi ya mastaa hapa Bongo, licha ya wao kuweza kupata mtoto, lakini pia ni wanandoa na wameendelea kuonyeshana mahaba moto moto, hawajachokana kama ilivyokuwa kwa mastaa wengine. Nandy amempeleka mume wake huyo Billnass huko China kwenda kusherehekea birthday yake, na wameonekana katika mahoteli ya kifahari huko China. Wameendelea kuspending kwa huu muda ambao Nandy ameendelea kumuonyesha upendo wa dhati mume wake huyo Billnass. Kwa sasa hawapo hapa nchini, wapo China kwa ajili tu ya kwenda kuspending, kwenda kusherehekea birthday ya Billnass ambayo ameendelea kuisherehekea this week. Tunafahamu kwamba Billnass ameliwa mwezi huu wa 4, hivyo mke wake huyo wa ndoa ambaye ni Nandy ameweza kumtoa out, kumpeleka huko China kwa ajili ya kwenda kupumzika, kuweza kupumzika, kuweza pia kuonyeshana upendo mkubwa, mahaba moto moto. Billnass ameendelea kuenjoy sana kuweza kumpata mwanamke wa ndoto yake, mwanamke ambaye anamfanyia kila namna ili kwa ajili ya kuweza kumuonyesha upendo. Nawapa 100% na pia nawapa maua yao bado mapema. Hii kapu ya Nandy na Billnass ni kapu bora kabisa na kapu ambayo kikweli imekuwa ni mfano wa kuigwa kwa baadhi ya mastaa ambao wao wamekuwa hawadumu katika mahusiano, basi wanaweza wakapata mfano bora kabisa kutoka katika hawa wanandoa ambao waliweza kufunga ndoa yao miaka ya nyuma, ila paka sasa unaambiwa kwamba ndo kwanza penzi limezaliwa upya kwa Nandy pamoja na Billnass, licha ya kuweza kuwa na mtoto wao wa kwanza ambaye ni Naya Bili, lakini bado wameendelea kupendana sana, kuendelea kuonyeshana upendo mkubwa. Na kwa sasa Nandy pamoja na Billnass wako huko China kwa ajili ya kuweza kusherehekea birthday ya Billnass. Hii ni moja ya video ambayo imeweza kutrendi sana katika mitandao ya kijamii, Nandy akiwa anamfanyia mahaba moto moto mume wake huyo Billnass katika moja ya hoteli kubwa ya kifahari ambayo inapatikana huko China, na kuweza kuzua gumzo sana katika mitandao ya kijamii, mashabiki kuweza kuwapongeza pia na baadhi ya mastaa mbalimbali kuweza kuwanyanyulia mikono kwa upendo mkubwa ambao wameendelea kuonyeshana kati ya Nandy pamoja na Billnass. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeweza kukujuza. Tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni sisi Bongo Mpya TV, hatushindi na jambo, tuko hapa kukuhabarisha habari zote mbalimbali ambazo zinatrend huko katika mitandao ya kijamii. Unatupata kila siku. Cha kufanya tu hakikisha unabonyeza alama neno subscribe ili kuwa kwanza kupata habari zetu.